Kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ni kuhusu mshtakiwa Sarah Joseph anayekabiliwa na kesi ya kusafirisha dawa za kulevya. Ameieleza mahakama hiyo kuwa haelewi watoto wake wanaishi maisha gani huko walipo. Mshtakiwa huyo ametoa madai hayo hii leo baada ya wakili wa serikali Caroline Matemu kuieleza mahakama hiyo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Mary Mrio kuwa upelelezi wa shauri hilo bado unaendelea, hivyo anaiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Mrio, baada ya mahakama kuelezwa hayo, ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 2, 2023 itakapotajwa na washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na kesi inayowakabili haina dhamana kwa mujibu wa sheria. Mbali na Sarah, pia katika kesi hiyo kuna washtakiwa wengine watano akiwemo aliyekuwa kocha wa makipa wa timu ya Simba Muharami Sultani, ambapo walikamatwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 34.89. Imeandaliwa na Dennis Mtima, naitwa Anna Mbawala. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.